Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yangu ya Neema Duduma, urembo kama kawaida. Na siku ya leo nataka niwaelekeze sababu zinazopelekea mtu kupata weusi chini ya macho. Lakini kabla ya yote naomba usubscribe hapo chini ili sote twende sawa. Sababu ambazo zinapelekea mtu kupata weusi chini ya macho, kunazo sababu nyingi, na weusi chini ya macho upo wa aina nyingi. Kuna mtu unakuta na weusi chini ya macho kuzunguka jicho, na mwingine unakuta na weusi wa macho humu panakuwa peusi. Mtu anayekuwa na weusi chini ya macho hizi sehemu na panakuwa wengine unakuta imevimba hiyo sehemu, ni kutokana na kufanya kazi kwa muda mrefu, uchovu au pia kukosa usingizi wa kutosha. Najua maisha yetu bongo lazima uchakalike. So hivyo unakuta mtu yani shida inayokuwepo anakuwa hapati muda mwingi wa kupumzika. Alafu kitu kingine unakuta anafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. So ndio maana unakuta mtu anakuwa na ule weusi humu chini ya macho. Lakini pia kuna ule weusi chini ya macho ambao unakuwa mkubwa, unazunguka jicho kiasi kiasi, hasa hizi sehemu. Mtu anajiuliza kwa nini nimepata weusi chini ya macho. Wengi unakuta inasababishwa na cream, jua kali au moto kwa watu wanaopika mama ntilie. Sasa ni kwa nini mtu unapata weusi chini ya macho? Mtu unapata weusi chini ya macho kutokana na ile ngozi iko sensitive, yani ile ngozi ya hapa huwa ni laini sana kuliko ngozi ya sehemu yoyote. Ndio maana mtu unakuta na weusi hapa, hapa na hapa chini ya mdomo, sababu hizo sehemu ni sensitive sana. Kwa hizo sehemu zikipigwa tu jua kidogo au moto kidogo ni lazima ziungue, sababu ni sehemu laini. Hivyo ni ili hiyo ngozi isiathirike na jua au kupata madhara ya moto, yani ili isiungue kuwa nyeusi, ibaki tu kuwa na ubora wake, unatakiwa kufanya nini? Hiyo sehemu inatakiwa iwe inapakwa moisturized, yani kitu ambacho kinatunza unyevunyevu kwa muda mrefu. Na ndio maana nilipotengeneza lotion yangu pia nilitengeneza mafuta ya makunyanzi, ambapo hayo mafuta ya makunyanzi ndio yatakusaidia wewe kulainisha hiyo sehemu. Cha muhimu unachotakiwa kufanya kabla usiku hujaenda kulala, unachukua kiasi kidogo cha yale mafuta unapaka hizi sehemu sensitive humu. Ndio maana watu wanaotumia haya mafuta ya makunyanzi wanatumia kupaka uso usiku, ili mtu ikusaidie usiku, ngozi inafanya kazi vizuri, inakusaidia kuotesha ngozi mpya. Ndio maana ni mafuta ya makunyanzi, ina maana ni mafuta ambayo yanaondoa uzee na kukuotesha ile ngozi mpya inakuja juu. Ina maana unapoyapaka yale mafuta usoni usiku, yanakusaidia kuotesha ile ngozi mpya. Ngozi mpya inakuja juu ya ngozi yako. Ndio maana kama mtu umeungua na washauri, unapaka yale mafuta. Yale mafuta yanasaidia kunyonya ile sumu. Yaani unapokuwa na weusi chini ya macho, sio kama ngozi imegoma kutakata, no, bali ni weusi wa sumu na ile ngozi kushambuliwa na jua na ukavu. Maana losheni nyingi zenye makali ni kavu. Ndio maana mtu unakuta ana chunusi, akitumia losheni ya makali anapona, ila akiacha chunusi zinarudi, sababu ngozi inahitaji vitu vikavu. Ndio maana hivyo unapokuta mtu hii sehemu inaungua kutokana na ule ukavu wa nanili wa zile losheni kali na lile joto sasa linakuwa linanyonya mafuta, ndio maana hizo sehemu unakuta zinaungua. So ndio maana niliwatengenezea hayo mafuta. Sasa hayo mafuta yanazo faida nyingi. Kwanza yanakuondolea huo weusi, huo wekundu ulioungua. Alafu pia inakusaidia kuondoa michirizi, wale waliotumia krimu muda mrefu au unene, maana wengine wakuta tu ni unene wala sio krimu. Yanasaidia, si unene ni ngozi inatanuka, so yanasaidia kutight ile ngozi ili ikae strong. Vile vile yanaondoa makunyanzi humu, mtu unakuta ngozi iko lafu, ngozi ya mwili yani imejikunja kunja kiasi kwamba haina muonekano mzuri. So yale mafuta yatakusaidia kuwa na ngozi glowing, mtu akikuona, ah, fulani ana ngozi nzuri iko glowing. So mafuta hayo ya makunyanzi ni mazuri vizuri sana. Yanatumiwa na watu wote, wawe watoto, wa baba, wa mama. Yanakusaidia mtu kuwa na ngozi laini kabisa kama ya mtoto mdogo. Vile vile yanasaidia kukaza misuli ya ngozi, wale walioota michirizi, wale ambao unakuta ngozi imeungua huku imekupiga ile kijani, pia inasaidia. Unaweza kuona kama mimi ngozi yangu inafanana. Na mimi nilikuwa najikrimu ila nikaacha. Sasa unaweza ukaona video za nyuma na za sasa, yani naenda kuwa dark taratibu taratibu mpaka nitakuja kuwa rangi yangu ile nyeusi kabisa nilokuwa nayo zamani, na ndio ninachokitaka. Kwa hiyo vile pia mnaotaka kuacha krimu mnaweza tu mkanitafuta, nikachukua losheni yenu ambayo itawasaidia kuacha taratibu taratibu, na ngozi inaenda kuwa glowing nzuri kama ya kwangu kabisa, nzuri ambayo ni nyeusi na yenye kuvutia. Vile vile watu mnaotaka kudamsh na kupendeza, losheni za weupe pia zipo. Mafuta ya nywele, kuwa na nywele ndefu nzuri zinazong'aa, pia mnaweza mkanitafuta.
Mafuta ya nywele yapo, shampoo, steaming, na sasa tumeboresha zaidi, tumewaletea pia mafuta ya maji. Kwa hiyo sisi ndo watu wenye kampuni tunaotengeneza hizo bidhaa. So kama mtu ukihitaji, unaweza ukapiga kwa namba zinazoonekana hapo chini, ukaeleza tatizo la ngozi yako, ukapata ushauri na tiba gani utumie ili kuondokana na tatizo lako. Tatizo sio mafuta, tatizo ni kufahamu tatizo lako ni nini na tiba sahihi ya kutumia. Asanteni sana, nashukuru kwa sapoti mnayonipatia. Watu wa Dar es Salaam, naiona sapoti yenu, Mungu awabariki sana. Watu wa Mwanza, watu wa Arusha, watu wa Mbeya, watu wa Iringa, watu wa Kenya, Mungu awabariki sana. Zaidi ya yote nawapenda sana, nao wa mawakala mikoa yote. Kwa hiyo kama mtu unahitaji bidhaa zangu, sema sehemu uliopo, nitakupatia namba ya wakala sehemu ulipo. Mimi niko Shinyanga, Simiyu, Bariadi kwa Wasukuma. Karibuni sana, nawapendeni sana, asanteni sana. Naona kwenye kipindi kinachofuata. Bye.